Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, amesema muallif Allah amrehim, wa'lam, na ujue, tambua, fahamu, rahimakallahu, Allah akurehemu, annahu la yahillu malu mri'in muslim, hakika mambo yalivyo si halali kuichukua mali ya mtu aliyekuwa Muislamu, illa bitibatin min nafsihi, illa kwa ridhaa ya nafsi yake. Wa in kana ma'a rajulin malun haramun, na ikiwa mtu yuko pamoja na mali ya haram, mali hii kaipora, kainyang'anya, katapeli au kadhulumu kwa Muislamu mwenzake, faqad dhaminahu, hakika huyu aliyeichukua mali hiyo atakuwa amebeba dhamana ya kuirejesha mali hiyo, ni mamoja akiwa hai au akifa, ajalipa au ajalipiwa, deni hili litakuwa dhamana mpaka siku ya Kiyama. La yahillu li ahadin an ya'khudha minhu shay'an illa biidhnihi, si halali kwa mtu yeyote kuchukua kutokana na mali ya Muislamu chochote illa kwa idhni yake. Fa innahu, hakika huyo ambaye ameporwa au amenyang'anywa au ametapeliwa, asa an yatuba hadha, huenda akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye wewe umechukua mali yake, mali hiyo aliipata labda kwa haramu, na wewe ukaichukua kwa njia ya haramu. Yule mwenyewe ambaye aliichukua hiyo mali kwa njia ya haramu na wewe ukaichukua kwa njia ya haramu, basi mwenyewe huenda akataka kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuridu an yaruddahu, akataka kuirejesha ile haki ambayo kwamba aliichukua kinyume na misingi ya halali. Ala arbabihi, kwa wale wasimamizi wa ile mali. Sakawa hana, kwa sababu umechukua wewe, fa akhadta haraman, kwa hiyo wewe utakuwa umechukua mali ya haram. Wa'lam rahimakallahu annahu la yahillu malu mri'in muslimin illa bitibatin min nafsi, na ujue Allah akurehemu, hakika mambo yalivyo si halali mali ya mtu aliye Muislamu ila kwa ridhaa inayotokana na nafsi yake. Min ihtiram muslimina, miongoni mwa kuwaheshimu Waislamu, dimaihim wa amwalihim, ni kuheshimu damu zao na kuziheshimu mali zao, wasiuliwe bila ya haki na zisichukuliwe mali zao bila ya haki. Wahtiramu a'radhihim, na kuheshimu heshima zao. Islam iheshimiwe heshima yake, asidhalilishwe bila ya haki, asifedheheshwe bila ya haki, asisengenywe bila ya haki. Na kukiwa kuna haki Huo sio usengenyi. Sasa anabainishwa kwa sababu yeye ni mpotevu, anapoteza watu, hakuna heshima tena hapo. Lianna man aslama, hakika yule ambaye ameingia katika Uislamu, faqad hama bil islami damahu, hakika ameihami damu yake kwa kuingia kwake katika dini ya Uislamu. Pamekosewa hapo, pameandika faqad ham a, lakin faqad hama, hiyo sekne hamna. Itakuwa ameihamu damu yake kwa kuingia kwake kwenye Uislamu. Wa hama malahu, na ameihami mali yake. Wa hama irdahu, na ameihami heshima yake. Fala yajuzu taaddi ala almuslimi, wala haijuzu kumfanyia uadui Muislamu. Mtu alikuwa muovu kabla hajawa Muislamu, au wazazi wake ni waovu, lakini yeye tayari ashakuwa Muislamu, asifanyie uadui kwa kutaja maovu ya wazazi wake, kama vile Ikrima, baba yake alikuwa ni Abu Jahal. Watu wakawa wanamuudhi Ikrima kwa kuyataja maovu ya baba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawakataza hilo, msimuudhi huyu kwa kupitia yule, zuieni midomo yenu, mheshimuni huyu. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullu almuslimi ala almuslimi haram, kila muislam juu ya muislam ni haram, damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake. Usimwage damu ya muislamu, jambo hilo ni haram. Usichukue mali ya muislamu, jambo hilo ni haram. Na usiivunje heshima ya muislamu, jambo hilo pia ni haram. Na atakayehalalisha moja katika vitu hivi bila ya haki, huyo ni dhalim. Waqala fi khutbatihi fi hajjati alwada'i, na alisema katika hutuba yake kahija ya kuaga, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu juu yenu. Ka hurmati yaumikum hadha, kama utukufu wa siku yenu hii, yani yauma nahri, siku ya kuchinja, mwezi 10, ile ni siku tukufu. Kwa damu ya Muislam, heshima yake na mali yake ni vitu vitukufu ambavyo havitakiwi kuvunjwa utukufu wake. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu, yani shahra Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja, fungo tatu maarufu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, ni haram kuyafanya mambo yaliyoharamishwa na kuzidhulumu nafsi ndani ya mwezi huo, kwa sababu ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, wa hiya Makkatu, nao ni mji wa Makka, almusharrafatu, ulio mtukufu. Fayahrumu damu almuslimi Basi inaharamishwa damu ya Muislam, wa maluhu wa irdhuhu, mali yake na heshima yake. Fala yajuzu taaddi ala mali almuslimi, wala haifai kufanya uadui juu ya mali ya Muislam. Wala akhdhuhu illa bitibatin min nafsi almuslimi, na wala haifai kuichukua illa kwa ridhaa inayotokana na nafsi ya Muislamu huyo. Mwenyewe ameridhika, amekupa, amekukopesha, takuwa kheri. Idha samaha bishai'in min malihi fahuwa halal, atakapokuwa ameridhia kitu chochote, samaha kuridhia, atakapokuwa ameridhia kitu chochote kutokana na mali yake, basi hicho alichokiridhia fahuwa halalu, mali hiyo itakuwa ni halali kwako wewe, kwa kuwa mwenyewe ameridhika, bila kujali kwamba ni mapapai, mananasi, nazi za mdondo na vitu vingine. Ukichukua bila ya ridhaa yake, wewe mwizi na umefanya dhulma na umebeba dhamana, utailipa hiyo. Mamoja ulipe hali ya kuwa uko hai, au ukifa ndugu zako walipe, na ukifa ndugu zako walipe, na haujalipa hapa, siku ya Kiyama utakuwa miongoni mwa muflis, utakuwa ni mwenye kulipa na malipo itakuwa ni thawabu kwa madhambi. Kisha mtu huyu ikiwa mema yake atakuwa yameisha, atupwe motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo ukichukua mali za watu kinyume na wenyewe kufahamu, bila kuridhia, hebu andika kwenye daftari lako kwamba nimechukua mali za watu kwa wizi. Ukifa ulipiwe. Si umeshindwa nafsi yako kuimiliki kuiba, ukalazimisha nafsi yako iibe, ukahalalisha mali za Waislamu, mkafanya vikao mbalimbali ili muwaibie Waislamu. Hii ni dhamana hii. Wa amma an yukhadha minhu qahran, ama mali hiyo ikichukuliwa kwa nguvu. Tunaposema nguvu, akatishwa yule kwa silaha, akapigwa, akanyang'anywa, akakabwa. Ni mamoja wewe kibaka au jambazi, umechukua mali yake kwa nguvu. Kuichukua mali yake kwa nguvu, au bighairi tibi nafsin, au bila ridhaa ya nafsi yake, au ghasban, au kwa kupora, au sarqatan, au kuiba. Kupora ni kama watu wanavyofanya, unapiga simu, umekaa dirishani, mtu anakwapua, alafu anatembea huko anadundika pale pale, rangi tatu anadundika. Gari anaona ishaanza kutembea, anakwapua, anatembea mwenyewe, anaona amewini kabisa. Jambo hili linaitwa uporaji. Kwa hiyo kupora au kuiba au khianatan, au akaichukua mali ya Muislamu kwa kutumia khiana. Al-akh, na shida kidogo, ni azime 10,000, nikienda hivi narudi, nikisharudi nakuletea. La takhafu wala tahzan ya akhi alkarim. Ukishachukua urudi tena hapo, na ukirudi unaleta propaganda, bwana, unajua ilikuwa kadha, wewe tapeli wa kutegemewa. Sasa mtu ameichukua mali ya mtu kwa khiana, fa innahu haram, inazingatiwa kwamba amechukua mali ya haram. Kahurmati damihi, kama vile damu yake ni haram na hii mali yake pia ni haram. Wa irdhihi, na heshima yake ni haram. Wa hadha kama fi qawlihi ta'ala, haya tunayosema ni kama katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala musile mali zenu kati yenu kwa batil. Al-Baqara 188. Musile mali zenu baina yenu kwa batil, kwa njia ya batil kama hizi ambazo zimetajwa: kupora, kuiba, kufanya khiana. Wa qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali zenu kati yenu kwa batil, illa an takuna tijaratan, isipokuwa mali hiyo ikiwa ni biashara, an taradhin minkum, iliyofanywa hali ya kuwa mmeridhiana, mmeuziana, biashara ambayo imefanywa kwa ridhaa. Na ili biashara iwe kwa ridhaa, kusiwe kuna riba ndani yake, kusiwe kuna udanganyifu ndani yake, kusiwe kuna kuuziana vitu vibovu ndani yake, kusiwe kuna khidaa. Kama mtu umemuuzia kitu, unauza simu, simu hii ni mbovu, hutaki kumbainishia sababu ya kuuza simu yako, hakuna ridhaa. Yeye anaweza kuridhia kununua kibovu. Kwa hiyo mbainishie, nauza simu yangu, mnara unasumbua kidogo, kwa hiyo nitauza kwa bei nafuu kwa sababu ya ili tatizo. Akiridhia, hiyo itakuwa tijaratan an taradhin minkum. Hajaridhia, wewe unaweza kununua kitu kibovu, kwa hiyo nimekufanyia khiana, mwizi, mali hii, biashara hii imekosa sharti, itakuwa ni biashara ya haramu. Pia kusiwe kuna riba. Kukiwepo kuna riba, hata mtu aridhike, mali hii imekosa sharti iliyokuwa sawasawa, kwa hiyo biashara itakuwa ni biashara ya haram. Angalia tafsiri ya Ibn Kathir alipokuwa anaelezea ridhaa ili ipatikane, lazima ridhaa hiyo izingatiwe hivi na hivi na hivi. Ikiwa hivi sio ridhaa, na biashara bado itakuwa ni ya haramu, pamoja kwamba mwenyewe unaona tayari mmekubaliana. La, kathiru minan nas, watu wengi sana, la yubali bihadha, hawajali jambo hili wala walizingatii. Imma an yaktula akhahu almuslima, imma anaweza kumuua ndugu yake Muislam, liakhdhi malihi, kwa ajili ya kuchukua mali yake. Anamuua Muislamu mwenzake ili apore mali yake kwa kisingizio kwamba huyu ni murtadun, huyu ni kafir, huyu ni mushriki. Ya subhanallah. Wa imma an yakhudha malahu bisariqati, na imma anachukua mali yake kwa kuiba. Wa biqat'i tariqi, na kwa ujambazi. Wa bilkhiyanati, na kwa khiana. Wa bilghishi fil bai'i washirai, na kufanya ghush katika kuuza na kununua. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia sokoni. Alivyoingia sokoni akakuta bwana mmoja kaweka bidhaa yake, kapanga mafungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza mkono ndani ya ile fungu. Alivyoingiza mkono akautoa, mkono ukawa una balal, umeloa. Akamuuliza, wewe mwenye biashara, hiki nini? Ah, unajua bidhaa hii ilinyeshewa mvua, kwa hiyo baada ya kunyeshewa mvua ndio unaona hali hii ya kuloa. Kaambia si mkweli, si mkweli, umenunua mali mbovu alafu unakuja kuwauzia watu na hali ya kuwa hawajui mali hii kuwa ni mbovu. Kama ni kweli, kwa nini hichi kilicholoa usikiweke juu watu wote wakaona, na kilichokauka kikawa chini, watu wakajua kwamba hii bidhaa imeloa?
Kisha akasema man ghashana falaisa minna. Hii ni ghush. Wewe si mkweli, hii ni ghush. Na haya unayoyafanya haya hayatokani na sisi, ni njia na mbinu zinazotokana na sheitani. Kwa hiyo kusiwe na ghush. Kuna watu wanafanya ghush wala hawajali kwenye biashara zao. Mtu anauza mafuta pale Sheli, anapata vipi pesa ya magumashi? Muhindi anamtuma dereva kajaze mafuta pale, mafuta ya 150,000. Dereva anataka pesa hapa, anamwambia huyu muuzaji, bwana, jaza mafuta ya 120,000, lakini risiti andika 150,000, 10,000 yako, 20,000 yangu. Unakula mali za haramu kwa mtindo huu. Huu ni mfano wa watu wa Sheli tu. Sasa sehemu zingine pia kuko hivyo. Ukipeleka pesa mbovu pale Sheli, labda 10,000 imekatika kidogo, muuzaji anakwambia hii pesa hatuichukui, ukitaka na kuwekea mafuta buku yangu. Kwa maana kwamba hata kama mbovu kwa bosi, yeye kafanye. Si umeelewa hapo? Sasa kuna watu hawajali. Fala yubali bihadha, mtu ajali kwa hili. Fayakhudhu mala akhihi bilbatil, anachukua mali ya nduguye kwa batil, min ghairi tibatin min nafsihi, bila ya ridhaa ya nafsi yake. Wa hadha kulluhu haram, na haya yote ni haram. Wa kabiratun min kabairi dhunub, na ni dhambi tena miongoni mwa madhambi makubwa. Qauluhu wa in kana ma'a rajulin malun haramun faqad dhamina idha akhadha mala akhihi, mtu atakapochukua mali ya ndugu yake bighairi haqqin, bila ya haqi, biayi naw'in min anwa'i al-akhdhi, kwa aina yoyote miongoni mwa aina za uchukuaji wa mali, akatumia mbinu, yeye ni mtaalamu, ima kwa kumroga, kwa kupoteza akili zake, akakopesha bila ya kujua nini anachofanya, au udanganyifu, au kuiba, au ujambazi na mfano wake. Fa innahu madhmunun alayhi, hakika huyo aliochukua hii mali ana dhamana juu ya mali hii, ashabeba dhamana. Hatta yuaddiyahu ila sahibihi, mpaka atakapoirejesha kwa mwenyewe, dhamana itakuwa ameivua. Liannahu la budda min adai almadhalim, kwa sababu ni lazima zirejeshwe mali ambazo zimedhulumiwa na watu. Mtu alidhulumu, lazima arejeshe alichokidhulumu. Ila ashabiha, kwa wenyewe, qabla almaut, kabla ya kufa. Jisachi mwenyewe, umedhulumu wapi? Umetapeli wapi? Umetumia udanganyifu wapi? Rejesha mali za watu, hiyo ni dhamana, tena kabla hujafa. Wa illa, na kama sivyo, fa inna ashabaha, hakika wale ambao wamedhulumu hiyo mali, sayaktasuna min adh-dhalimi yawma alqiyamati, Iktisas maana yake ni kulipizia kisasi, lakini kusudio hapa wale madhalim watawalipa wale ambao waliowadhulumu. Sayaktasuna min adh-dhalimi yawma alqiyama, huyu dhalim atatakiwa ailipe mali hii siku ya Qiyama. Yaktasuna min hasanatihi, malipo yenyewe yatakuwa ni kutokana na Mema yao, watalipa kutokana na mema yao. Mmefahamu hapo? Siku hiyo hamna mali wala biashara, na mtu umemdhulumu mali yake hapa duniani, ulichukua maembe yake bila ridhaa yake. Siku hiyo hamna maembe. Na kabla ya kuingia peponi au motoni lazima watu walipiziane. Ulimpiga mtu kwenzi, lazima urudishiwe wewe. Ulitapeli, lazima urudishe. Mpaka mbuzi asiyekuwa na pembe arudishe kwa yule ambaye alikuwa na pembe. Hapa duniani mbuzi mwenye pembe alimwonea asiyekuwa na pembe. Visasi vitakuwa mpaka kwa wanyama. Baada ya hapo wanyama wote na wadudu wote watakufa mbele ya watu, watafanywa kuwa ni mchanga. Atabaki mwanadamu aliyekuwa muovu hapo, atasema ya laitani kuntu turaba, natamani mimi ningekuwa mchanga kama hawa wanyama. Wamelipiziana visasi. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kwa sababu kaona wale wanyama wadudu wamefanywa kuwa mchanga, atatamani na yawe mchanga ili mradi anusurike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi? Kufanya maamuzi mwenyewe kabla siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo hamna maembe, hamna mapapai, hamna pesa. Malipo ni mema kwa mabaya. Mema ya huyu muovu yachukuliwe apewe huyu aliyekuwa amedhulumiwa. Ni mamoja, yeye alikuwa mwema, hakuwa mwema, apewe mpaka mema haya yatosheleze kile ambacho alikuwa anadaiwa huyu dhalim. Ikibidi kuisha mema yote yataisha, na yule bado ambacho alichokuwa amedhulumiwa mamilioni shekhi. Hatimaye sasa madhambi ya huyu yachukuliwe, abebeshwe yeye, kisha baada ya kubebeshwa yeye atupwe katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo atupwe peponi kwa mema na thawabu za matendo ambayo umeyafanya wewe. Hii ni kuonesha kwamba hali mbaya sana siku ya Kiyama itatokea, na hii ni fedhea. Leo hii mtu anajificha hapa wala hajulikani mambo siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tayyib. Hatta rubbama la tabqa lahu hasanatun, mpaka huenda hatobakiwa na jema hata moja. Huyu mlipaji huyu mema yake yatakuwa anapelekwa kwa yule alo mdhulumu, huenda likawa halijabaki hata jema moja, yakaisha yote. Thumma tukhadhu min sayyiati almadhlumina, kisha yachukuliwe mabaya madhambi ya wale waliodhulumiwa, fatuhmalu alayhi, yabebeshwe juu ya yule aliyodhulumu, wayulqa fi ndari waliyadhu billah, na hapo atatupwa motoni, na Allah tukinge, amin. Famalu lmuslimi, basi mali ya Muislam, walau akhadtahu bighasbin, japo umeichukua kwa kupora. Wewe si una nguvu bwana, unatembea na kipanga, unanitisha mimi, umenipiga bapa, nitakupa simu yangu. Lakini hiyo ni dhamana, hiyo ni dhamana. Kwa mali ya Muislam japo umeichukua kwa kupora, au bimuamalatin muharramatin, au umeichukua kwa muamala uliokuwa haram, umeamiliana na mtu wa karibu akakuamini, ukatengeneza mbinu na njia za kukuhamisha, za kukukopesha, kukukabidhi, Katengeneza mpango, mimi mfanyabiashara, mimi mzoefu, ukinipa milioni 2 baada ya wiki moja tutapata kama milioni 7. Mtu akaingia bwana. Huu ni muamala wa haramu. Matapeli wanaingia mpaka misikitini. Hapa mnatakiwa nyinyi mmechaguliwa huko, mnatakiwa kadha kadha, wanaingia madarasa, wametapeliwa watu misikitini watu. Ya subhanallah, zama za khadaa hizi, akhiri zaman, zama za fitna. Au akhadtahu biqahrin, au umeichukua mali hiyo kwa nguvu, au bisariqatin, au kwa kuiba, fa innahu madhmunun, hakika mali hiyo ni nini? Ni dhamana. La budda an tuaddiyahu, lazima ulipe na urejeshe kwa wenyewe. Imma fi dunya, imma hapa duniani, wa imma fil akhirah, na imma akhira. Fatanabbah bidhalik, zinduka kwa hili. Kama ulilala, zinduka kwa hili. Wa huwa madhmunun alaik, hii ni dhamana juu yako. Wala budda min adaihi fi dunya au fil akhirah, lazima uilipe duniani au akhira. Wa adauhu fi dunya, na kulipa deni hili, mali hii duniani, ashalun alaik, kuna wepesi juu yako. Unaweza ukastruggle mtu ukatafuta ili ulipe, na ukampelekea maneno mazuri, bwana, ile mali kweli mimi nilichukua kinyume na haki, lakini niombee dua na makusudio ya kulipa. Ukafanya michakato, ukawaambia ndugu zako akusaidie ulipe. Kulipa katika hali hii ya uhai wako ni jambo jepesi, min adaihi fil akhirah, kuliko kulipa huko akhera. Mtu anakudai mpaka anasema kwamba nikikudai unilipi, basi nimekusamehe, tutalipana huko. Hajakusamehe huyo, basi mimi nimesamehe, tutalipana huko huko. Haya maneno mazito haya kwa mwenye kuelewa, lakini asiyoelewa anaona vitu vya kawaida tu. Anatoka duka hili anaenda kutapeli lingine. Matokeo yake maduka ya maeneo ambayo kwamba unaishi yote umetapeli, Airtel Money kote umetapeli, unahamia kijiji kingine, unatengeneza mazingira pale, umezoewa, watu wamekujua, unafanya dawa na makanzu yako, unavaa kilemba, watu wanakuamini, unafanya utapeli, unakimbia. Haya si maisha yalokuwa sawasawa haya. Dai ambatani na utapeli utapeli. Dai anakuwa ni mwaminifu. Tayib. Kwa kulipa hapa duniani kuna wepesi kuliko huko akhera. Qawluhu fa innahu asa an yatuba ahadha fayuridu an yaruddahu ala arbabihi fa akhadta haraman fala yajuzu akhdhuka shay'an, wala haifai kuchukua kwako kitu chochote, ta'lam bi annahu haram, hali ya kuwa unajua kwamba kitu hiki ni cha haram. Na hapa tunakumbusha hata kununua mali ya wizi, unajua kwamba mali hii ni ya wizi, mali za magendo. Mtu kaiba pale alafu anakuletea, anamwambia ustadh, simu hii nimempora sasa hivi dada kwenye gari ya moto moto, nipe 100,000 tu, hii dukani yauzwa milioni 2, na wewe unanunua. Si mali ya haramu hii? Kuna kuchukua vitu hivi. Mtu anakuletea simenti, kaambiwa apige matofali mifuko kadha, akaiba mmoja akakuletea, she bwana, mfuko wa inshu shilingi 7,000 tu, na wewe unanunua. Kuna kitu fulani cha wizi na wewe unanunua. Ushekhe gani huo? Haifai, ni haramu. Wa min maksabi haramin, na miongoni mwa chumo la haram linajulikanaje? Liumurin, kwa mambo haya yafuatayo. Awalan, annaka ta'lam, hakika wewe unajua, annahu haram, hakika mali hiyo ni haram.
Fakaifa tastahilluhu, vipi unaihalalisha? Wa anta ta'lamu annahu haram, na hali ya kuwa wewe unajua mali hiyo ni ya haram. Wa anna hadha ash-shakhsa, na hakika mtu huyu la yamlikuhu, hiki kitu ambacho anakupa wewe hakimiliki, si katika mamlaka yake. Wewe hujui hili? Unajua. Mtoto mdogo kaiba simu anakuja kuuza, yarhamukallah. Wewe unajua huyu mtoto hana uwezo wa kumiliki simu, lakini unaita ngekewa, si ndio? Bwana ngekewa. Hayo maneno ya wahuni. Naona kama ngekewa, naona kama ngekewa. Ngekewa nini bwana? Ngekewa si mambo ya kiitikadi ya kiuchawi, kukaweka ngekewa dukani kwako, sijui anakuja wateja wengi, ndio ngekewa. Sasa ngekewa yenu unapata mahali kwa bahati bahati, si ndio? Hakuna mambo ya ngekewa huku. Tafuta riziki yako kwa njia ya halali, kwa jasho lako, kama manabii walivyotafuta riziki zao kwa majasho yao, ndivyo unavyotakiwa wewe. Hakuna kukaa tu kawa unatapeli tapeli watu halafu unasingizia ngekewa, hairuhusiwi. Kishajua huyu amiliki hichi kitu, pamefahamika. Thaniyan, lau taba hadha dhalim, lau kama tatubu huyu dhalim, yule ambaye kwamba amekuletea simu ya wizi akataka kutubu, wa arada an yarudda almal, akataka kurudisha ile mali, mali yenyewe amekupa wewe tayari na wewe ushatumia na ishakufa. Kisheria ukishatubu, miongoni mwa sharti za toba sikurejesha kile ambacho ulichokichukua kwake. Hichi alichokichukua akakuuzia wewe na wewe umeshakimaliza. Sasa huenda akataka kurejesha mali hii, wakad akhadtahu minhu, na wewe umeichukua kutoka kwake yeye, fa innahu la yatamakkanu min raddihi, yule dhalim hatoweza kurejesha kwa sababu ya kwako wewe. Sawa sawa. Tatu, annaka takunu sharikan lahu, wewe utakuwa umeshirikiana naye fil jarimati, katika makosa na madhambi, wa dhulmi na dhulma, wote madhalim, wote madhalim, na nyinyi wote wezi. Yeye kaiba na wewe kakuletea, wao nyinyi wote wezi, na siku ya kiyama utaingia katika adhabu. Na duniani pakiwa kuna dola ya Kiislamu, nyinyi wote wezi, alafu hakimu ataangalia mlichokiiba, mnastahili kukatwa mikono yenu. Mnajua nyinyi kwamba wizi umegawanyika. Mwizi akiiba mara ya kwanza anatakiwa afanywe nini? Akatwe mkono kwenye kiganja hapa kuliani. Akirudia tena anakatwa wapi? Anakatwa hapa, kinakatwa kiguu, unyayo, sehemu ya mbele kunaachwa kwenye kisigino tu, kisigino kinaachwa, unyayo wa mbele wote unaondoka, kinaachwa kisigino ili akitembea huu mguu huu haukatwi hapa kwenye kaabaini, kwamba akitembea kama chiba huku huku kurefu huku kufupi. Kwa hiyo anakatwa hapa ili akitembea huku kusiwe kurefu na huku kusiwe kufupi. Akiiba tena anakatwa mkono wa kushoto. Akiiba tena anamaliziwa hapa, anatembea vibigi huyu. Akiiba tena anaibaje? Mikono hawezi kuibia, miguu hawezi kuibia, anaiba kwa mipango. Pale ndani fungue na sehemu fulani ya gari, ukishaingia tu kwa upande wa kulia na hivi ganji, au vipi? Na mimi nimo. Kwa hiyo nyinyi mkaiba kwa mipango ambayo inatokana na huyu, akashiriki kwenye mipango na mikakati na huyu mwizi. Sasa kuna khilafu kwa wanachuoni, akiiba mara ya tano vyote vya kukatwa vimeisha, anafanywa nini? Anauawa. Kwa jambo la kuiba si jambo la kawaida. Wapo ambao wanashiriki wenyewe wapo huko, watu wanahangaika, vijana huko wanaiba kokoto pale, afu anapita mtaani huko, kokoto hizo zimemwagwa hapo za serikali. Sasa kuna watu wanajua kwamba mali ya serikali unaiba tu, si makafiri? Si kwa dalili gani? Basi wanapita wahuni huko, tuna kokoto mzee, tuna kokoto kiloba buku, Anakubali niletee. Huyu mtu kama bedui, mtu mmoja aitwa bedui hapa. Mtu kama bedui, kokoto zile nyeusi anapata wapi? Wewe ujiulize. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.